Baada ya kuishuhudia taarifa kupitia ukurasa rasmi wa bodi ya ligi kuhusiana na mchezo nambari 184 kusogezwa mbele mpaka Juni 25 mwaka huu 2025 kutoka Juni 15. Yako mengi ambayo yanaendelea kujadiliwa. Upo upande ambao unaonekana kukaa kimya na upo upande ambao unaonekana kufurahiwa. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Diego. Leo kazi ipo. Niko hapa na shabiki mwanachama nguli kweli kweli, anaitwa Mzee wa Uto. Tutakuja kumuuliza hapa ili jina la Utopolo linaendelea au linaishia hapo. Nikupe watu ambao wanatupa nguvu kubwa ni White Skim Wallput kutoka Magic Builders kwa ajili ya kulinda ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kubanduka. Na wewe ambao unahitaji simu ya mkopo, maduka ya Mandasi Store yapo kwa ajili yako na yanapatikana mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo cha kufanya, nenda karibu na duka ambalo lipo karibu na wewe ili uweze kupata simu hiyo. Nenda na vitu vitatu, moja viwili. Moja ni kitambulisho kiwe ni cha kupigia kura cha taifa ama leseni ya udereva, lakini pia na pesa kidogo ambayo naenda kuanza nayo kama kianzio. Nizungumze na Mashaka Kampingo almaarufu Mzee wa Utopax. Hebu fanya tena.
Mambo ya mng'alo, mambo ya PDG, mambo ya yani sasa hivi tunatamba tu wananchi, tukimaliza kupangusa na mambo ya kisharubalo tunasema vima mwananchi.
Yani maana yake nini?
Yani kwamba tuko wasafi, yani na maana tuko wasafi. Unajua kuna timu fulani fulani huko.
Kwamba mlikuwa wachafu
Unajua bwana, ligi kama inaongozwa kiholela holela na nyinyi wenyewe mnaonekana wachafu, ila ligi inapokwenda kukua safi basi wewe unakwenda mambo ya mng'alo, mambo ya kung'aa yale. Yani sisi hatari tuambiaga, yani tukiwaambiaga sisi wakubwa watu waga wanabisha, lakini hapa sasa imedhihirishia kabisa kwamba sisi ni wakurungwa katika nchi hii, na tunaposema jambo kwamba jambo hili tulitaki lazima litekelezwe, na kweli limetekelezwa.
na wananchi mmekuwa mna kelele kweli kweli.
So tuna kelele, yani sio kelele, yani tulipokuwa tunavisemea ina maana ni vya ukweli. Kama sio vya ukweli, angalia kwanza tulivyosema ile dabi ya tarehe 8 leo hailishwa, hatutocheza mechi yoyote zaidi ya hiyo ya tarehe 8, na kama itakuja tarehe nyingine, labda kwa mfano labda wajiuzuru kama kina wale waliotajwa kwenye majina tajwa, wale wametajwa mpaka kina Kasongo, wale kina rais yule wa nani wa bodi ya ligi yule nani yule Mguto, na yule mwingine yule nani Aluma nani yule anamuita nani yule ambaye yupo kwenye kamati ya waamuzi yule nani yule Alfred Kidao. Lakini pale tumeona wale wawili tayari washapiga nyama chini, na maanisha na wanapopiga nyama chini wako hawa wawili, nani rais wa bodi ya ligi ambao ni Mluto pamoja na yule nani yule Kasongo. Ina maana wale washapiga nyama chini. Sasa hivi Yanga tunatamba tu. Sasa kwenye mechi hizi mbili zilizobakia, naona tunakwenda kushuhudia michezo ambayo itakwenda kusimamia haki. Sio mtu anaendesha anapotaka yeye, akiamka nyumbani kwake anamtuma mwamuzi anaenda kufanya mambo anayojua yeye. Nyinyi wenyewe mashahidi, toto la Mudi linacheza mpaka dakika 140 pale nani pale.
Bwana.
Wewe kwenye mechi uliocheza na Mashujaa amecheza dakika ngapi?
So wanasema lakini wakati mnachukua mara tatu mfululizo na wao wako pale pale.
Wako pale pale wapi sasa? Wako pale pale wapi? Tunachukua mara tatu tena sisi mechi zetu sisi. Yaani kuna refa anakuja na maamuzi yake, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao na uongozi tuliokuwa nao mtu anakandwa. Hivi hebu nitajie mechi gani ya Yanga imeshaisha kuona refa anaondolewa na wale nani wa scout wa uwanjani wanaitwa nani wale wanaitwa masteward.
Stewart.
Na nitajie mechi gani moja tu nitajie. Lakini tunaona kwenye mechi za watoto wa Mudi hizi asilimia kubwa mechi ikisha wale maamuzi wale utasikia wale masteward wanaingia uwanjani, mwamuzi anatolewa na steward. Kwa hiyo ina maana wana utu maskodi waamuzi wapo kati.
Wanawalindaje?
Sasa mpaka watu wanaondolewa kwa design hiyo, ina maana mchezo huo umekwenda utimanyongo timanyongo. Nimekwambia kama mtoto wa Mudi, alright, kama marefari wangekuwaga fair, kama mechi zangu mimi, mtoto wa Mudi msimu huu, msimu ujao tusingekuwa naye. Yaani angekwenda kucheza championship kule. Nani wale? Wale kina Ken Gold wale wapo kwenye mstari mwekundu, wapo mabonde kuinama kule. Kwa hiyo ina maana hata mtoto wa Mudi kama waamuzi wangekuwaga anachezesha fair play, yangekuwa anashindana na wale nani Kagera walioporomoka daraja wako mabonde kuinama kule. Ila kutokana na waamuzi wanakwenda pale wana matakwa yao, sio watakuwa wanakuwaga sio ashaelekezwa, sijui mapenzi.
Uto, umeona taarifa lakini pia tarehe 25 na mmeridhika na tarehe 25 bila shaka.
Ni sisi madamu tena tarehe ile sio ametaja bodi. Watu unajua hawajaelewa. Ile tarehe imetajwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu akamwagiza nani kakaangu yule Karia, nenda katoe hayo madudu ambao wananchi hawana imani nayo. Akauliza nani na nani, akamwambia kwanza akagudue, kapige chini rais yule wa bodi ya ligi yule nani yule nani Mguto, piga chini yule nani yule Kasongo, piga nyama chini. Alafu sasa tuangalie wananchi watakubali. Kwanza tulivyosikia tu akina Mguto wanaenda Kupigwa chini, yule sijui nani yule Kasongo anaenda kupigwa chini. Nikamwambia mama we taja tarehe. Mama akasema tarehe ilikuwa tarehe 15. Kwa hiyo ndani ya tarehe 15 nailisha mchezo huu kwamba ndani ya siku 10 uende ikachezeka hiyo dabi. Sasa ukipiga haraka haraka ndani ya siku 10, gome, mama akasema tarehe 25, na yeye mwenyewe anasema nitakuwepo kwenye mechi hiyo, afu tuone mtu atakayekimbia sasa.
Bwana akasema wapi?
Mama Samia, mama ana mbambamba. Yani yule mama yule mimi nikimuona, yani hata ninatamani nimuone hata leo nipige naye picha, itakuwa kumbukumbu kwangu, natengeneza bonge la nani ile wanaita profile na likae pale kibaza, yani pale pale sebleni kwangu pale. Mama ana mbambamba. Hivi kwa mfano mama jana asingeingilia. Hivi dabi tuko naipeleka wapi? Ligi tulikuwa mbali tulishaonekana vituko sasa hivi. Lakini msababishaji nani? Mtoto wa Mudi. Wala watoto sio. Wala bodi ya ligi wanatekenywa na wala watoto kutoka Bunju kule, mwisho wa siku wanaingia kwenye mfumo.
Na mna uhakika mtatoboa tarehe 25 kwa sababu kama mkishinda mechi zote, hiyo mechi kombe liko uwanjani.
Nimekwambia hiyo kwanza uzuri nilichofurahia ndio mechi ya mwisho. Hiyo ndio unakwenda kuamua nani bingwa wa nchi. Kwa sababu kwa ratiba hapa inaendelea kama kawaida yetu. Mtoto wa Mudi amebakiza michezo miwili, anakwenda kucheza na timu zote zilizoporomoka daraja. Wale nani Kengodi, Mabonde kuinama, wale Kagera, Mabonde kuinama. Mimi nakwenda kwenye timu zote ambazo hazina hata pressure. Nakwenda kucheza tarehe 18 dhidi ya nani? Tanzania Prisons wa Jera na mnyuka pale, nakuja nacheza na Dodoma Jiji. Ndio isingekuwa kuvurugika hapa katikati, ndio ilikuwa mechi ya mwisho kutangaza ubingwa. Ila kwa sababu ishavurugika, sasa naambia kila munu katika mechi hizi kama kila munu akashinde mechi zake. Sasa tukishashinda kila munu mechi zake, nakuwa namzidi pointi moja. Sasa tunakwenda pale kukutana Benjamin Mkapa. Tena mimi sitoingia kwa kusema nakwenda kutafuta point. Yaani mimi natafuta pointi moja tu kwamba tukitoka hata sare mtoto wa Modi, kombe la Golden Leaf hapa. Ila kwa sababu ana kamdomo, kombe la Golden Leaf.
Kombe la
Na ndio maana mtoto wa Mudi anambia makombe ya Golden Leaf tunabeba sisi. Mtoto wa Mudi wewe huwezi kubeba makombe ya Golden Leaf. Hivi Yanga kombe limewekwa pale Benjamin Mkapa, tena hata nani bodi ya ligi washatoa tamko kwamba tarehe 10 na tarehe 28 kombe litakuwepo uwanjani pale. Kwamba linawekwa pale. Nyewe vidume ambao mlikuwa mnalumbana, nani mkamgusa yule mwali? Mama utamtaka Yanga ubaya. Watoto wa Mudi walikuwa wanasema anatutaka, wakati kipindi wanasema sema tucheze. Walikuwa wanasema anataka. Mbona hatamki tena? Waambie anasema wanatutaka tena. Wakasema tunamuogopa Mpanzu, lete Mpanzu tarehe 28. Tena mama atakuwepo, mkuu wa majeshi atakuwepo, akimbie. Na wakikimbia mama yupo uwanjani, wanapewa kesi kwamba umemdharau mama, wanapewa kesi hujumu uchumi. Mama atakuwepo tarehe 25. Hey. Mama kashasema tamko, kashatoa tamko kule. Mwambieni watoto wa Mudi, mambo ya utoto ameshaisha. Mechi ya tarehe 28 na tarehe 25 mama anasema atakuwepo pale Lupaso, alafu na mkuu wa majeshi atakuwepo pale. Asipokuja mtoto wa Modi anapewa kesi ya kumdharau mama na anapewa kesi ya hujumu uchumi, na kesi ya hujumu uchumi mnaijua hainaga zamana. Kwa hiyo mnaenda tu, maana mpaka sasa hivi Yanga kashaposti, bodi ya ligi kashaposti kuelekea mechi ya 25. Lakini ukienda kwenye ukurasa wa mtoto wa Modi mpaka sasa hivi hajaposti chochote, ina maana hajalizia. Sasa sisi huko wamelizia, hawajalizia, hatuna habari nao. Sisi maneno tukishatamka hayarudishi kimdomoni, maneno tukishatamka hayarudishi kimdomoni, maneno shatamka hayarudi. Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda. Yeye nimekwambia mtoto wa Mudi huyu huyu nitaligaragaza mimi, nimekwambia. Wale washaondoka tayari. Maana hata jana ilivyopostiwa kwamba mechi ya 25 baadhi kabla hawajatamkwa, kabla hawajaguduliwa wale wawili wale, watu wakaanza kujaji, oh sasa Yanga alisema kama hawezi kucheza hii mechi mpaka wale wajiuzuru, mbona mpaka sasa hivi hakuna. Saa 2 wa kwanza kabisa alikuwa yule nani yule Kasongo kaguduliwa mbali. Alafu yule nani Karia kaenda kamshushia nyundo rais mwenzi wa bodi ya ligi. Nani yule Mguto kamshushia bonge la nyundo. Sasa nimwambie kakangu mnani Karia. Unaweza kukuta Karia yuko vizuri ila wao waliokuwepo nyuma yake na wamharibia. Sasa na hii siku ile dabi hii itakuwa imeshawafunza. Wale waliobaki na watakao kuja. Hiki kilichotokea sasa hivi, wengine hawatofanya makosa tena. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule kazi anayo, anaweweseka hapa pale anatamani kusema jamani wao mimi sichezi. Maana kwenye kibarua chao cha jana si juzi wamesema wao wanaitambua tarehe 10, tarehe 15, ikibadilika tarehe nyingine hawatocheza. Waambieni na waposti tena wasema hawachezi. Maana jana niliona barua serikali imewabariki waende kufanya mazoezi. Waambieni waende kwa Mkapa pale waende kufanya mazoezi, na polisi wameshatoa tamko, hatutaki mkusanyiko wa aina wowote. Wakienda kwa Mkapa kujaza mkusanyiko wote jela.
Hata hiyo kesho wenyewe wamesema kwamba wao wanaingiza timu uwanjani. Waende pale. Wakienda wakikuta tu mkusanyiko jela. Hatutaki mkusanyiko wa aina lolote. Mechi mama kashasema tarehe 25 lete Mpanzu ambao anatupigia kila anasema si yuko bora.
Lakini nasikia mnamuogopa kweli.
Mpanzu yule aliyokuja kwa njia vikoba yule, mimi nimuogope kwa lipi? Kwenye mechi ya waliocheza na Berkane waliocheza Zanzibar kule wamegongwa mbele ya rais wa Zanzibar pale. Mtu mwanaume kabeba kombe mbele ya rais wa Zanzibar. Mpanzu alikuwepo, alikuwa anazurura tu na kaptula tu ndani mle.
Kwa mnatamani mkutane naye naye akiwe.
Watu Mpanzu tena hiyo mechi akamwangalia Ikangalombo nambani kaka yake, anaweza akakimbia kwa sababu ile Ikangalombo yule, kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa Tanzania kwamba yule Ikangalombo ni mwalimu wa Mpanzu. Sasa hata hiyo tarehe 8 alipomwona Ikangalombo kaka yake kai mwalimu teacher kalala mbele. Sasa hata hii tarehe 25 sijui anaweza akasema anaugua mafua hujui, anaweza asipangwe pale kwenye kikosi cha kwanza.
Hebu maliza na lile song unaimbaje?
Maneno tukishatamka hayarudishiki mdomoni. Maneno tukishatamka hayarudishiki mdomoni. Maneno tukitamka hayarudishiki mdomoni. Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo. Hii ndiyo Yanga. Ya vimba wananchi, tunavimba kama chipa mzee.
We.
Hatari.
Haya basi nimekusikia.
Niwaambie wananchi wavimbe.
Wavimbe?
Wananchi, kwani wao usikiage ile kauli kwamba vimba mwananchi na tunavimba kama chipa mzee? Yaani tunavimba wananchi sasa hivi.
Hebu vimba.
Nimekwambia tunavimba namna hii, tunavimba na kitoto cha mwana kimekondeana, kimekonda hivi, lakini mimi nimevimba na nakwambia kuelekea mechi ya Mbeya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18, tarehe 18, tarehe 18. Yaani nakwenda kwa kuvimba. Sasa watoto wa Mudi na kuhesabia makombe na kwenda kuyavu. Unataka nikuhesabie makombe?
Hesabu tumalize.
Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi hana kombe hata la kusingizia. Sasa 2024 25 na makombe kama matano ama sita. Nilianza na Muungano Cup lipo kabatini, na kwenda ligi kuu na kwenda kutia kabatini. CRDB Federation Cup naenda kutia kabatini. Tukimaliza hapo kuna kombe lile la nile la Safari Lager tarehe 27 ya mwezi wa 7. Kombe tunakwenda kukitimua wapi pale? Pale KMC Mwenge. Makombe yote mtoto wa Mudi mzurulaji, na nimwambie Mama Samia, mzurulaji yoyote ambaye itafahamika msimu huu hajavuna kombe, wote apigwe bakola. Mimi naona bakola zinakwenda kwa kukuta watoto.
Asante Mashaka.
Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo, hii ndiyo Yanga.
Pembe la ng'ombe. Mwanamichezo huyo ni Mashaka Kampingo almaarufu MZEE wa UTOPOLO, ametamba hapo mara baada ya taarifa kutoka kwa bodi ya ligi kwamba bodi dabi ya Kariakoo ni Juni 25 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ameongea vile ambavyo ameweza. Una nafasi pia kuweka maoni yako hapo chini, tutakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Diego Kipaza kimikono salama. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena. Usiache kutumia White Scheme Wallpoint kutoka Magic Builders.
Hata mimi nitatumia pia, maana bado sijasikimu nyumbani kule, na mimi nitatumia pia.
White Scheme Wallpoint.
Nitatumia kwa sababu hata rafiki zangu wala kina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mahala, Mayunga Mayunga, kina David Wakili, wote hawa nitawaambia watumie kwa sababu White Scheme Worpum.
White Scheme Wallpoint. Wallpoint.
Kwa hiyo nawaambia wananchi wote watumie.
Tuseme
Hata kwetu Iringa nikienda kujenga kijumba changu naanza na chama joe kwanza.
unaanza kutumia nini? White Scheme Wallpoint.
Uti Kim wa basi tuseme Mpenja TV T Kim World.
White Scheme Wallpoint.